Za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet kukosa kushiriki zoezi la mitihani ya KCPE na KPSEA mwaka huu. Licha ya Wizara ya Elimu kutoa nafasi kwa waliokosa mitihani hiyo kuikalia mwezi Januari, wakazi na wataalamu wameshiriki maandamano ya kushinikiza amani na wametaka wizara kuwapa mwelekeo thabiti wa hatima ya wanafunzi wao. Mwanahabari wetu Aluda Gael anatusimulia masaibu ya wanafunzi hawa katika makala spesheli, Sisi Pia ni Wanafunzi Kama Wengine.
Baada ya lalama kutoka kwa Wakenya kuhusu uhalali wa matokeo ya KCPE yaliyotangazwa mnamo tarehe 23 Novemba, hatimaye Wizara ya Elimu kupitia Baraza la Mitihani nchini kwenye barua yake imezungumza. NEC imeguzia suala la wanafunzi kupewa matokeo ya somo la ishara badala ya somo la Kiswahili japo hawakufanya mtihani wake, ikisema kuwa lalama zimeshughulikiwa na watahiniwa kupokea matokeo yao vyema. Kuhusu suala la wanafunzi kupewa alama 75 sawia kwenye somo moja kama vile la sayansi wakiwa shule sawia, NEC inasema hamna tashwishi, kwani huenda likatokea. NEC ikiwataka wanafunzi kuchukua vyeti vyao shuleni na iwapo wana malalamisho wawasilishe katika kipindi cha siku 30, huku wanafunzi wa KCPE milioni 1.4 wakiendelea kusherehekea matokeo bora yaliyotangazwa siku ya Alhamis. Wenzao kutoka shule za Chesegon, Samplomoi, Cheptulel, Apollo na KCA kwenye mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet wamekosa sababu ya kutabasamu.
Sana kwa ulinzi kwa pande hii. Sisi kama watu ya Cheptulel tumewachwa nyuma kabisa. Tunataka kusema ya kwamba kwa sababu hii maovu yote ambayo imefanyika, ambayo ukiona hii mashule haswa hii ya Cheptulel Boys, kuna ile ya Kasa, kuna ile ya Sampulmoi, kuna hata Cheptulel Primary, kuna hata Arpolo ambayo iko mbele. Wanafunzi hawasomi, wanafunzi wamehama, wengine wameoleka kwa sababu hakuna security.
Hali ya mara kwa mara ya ukosefu wa usalama inayotokana na wimbi la wizi wa mifugo, mauaji ya kikabila ilisababisha shule hizi kufungwa miaka 2 sasa na wanafunzi kurejea nyumbani wakikimbilia usalama wao.
Majina ni Mwalimu Musa Kariwoi. Mimi ni mwalimu kutoka eneo hili ya Cheptulel, Chesegon. Mashule mengi upande huu imefungwa kwa sababu ya insecurity. So wanafunzi wetu tangu mwaka jana hawajaonekana, hatujui walienda wapi, walihama na wazazi wao wapi. So tunaomba serikali watusaidie ili tufungue haya mashule yetu.
Kwenye mahojiano ya kipekee na runinga ya Look Up siku ya Ijumaa, wakazi wanasema mashambulizi ya mara kwa mara yamewaacha wengine wao yatima, wengine wakiwa wajane, swala ambalo wanasema imesababisha wanao kukosa maana ya kujiunga na wenzao.
Tuko na shida mingi sana, tunaishi msitu, tunalala usiku nje ya misitu, kalakala na watoto. Tumehama kilomita 5 kuanzia vile tulikuwa tunaishi. Tuko na shida mingi sana. Sisi tumeteseka, na majirani wetu wamepewa KBR, lakini sisi hatuna KBR. Na hao wenyewe wanajua kujikinga, wako na vitu yao, na sisi West Pokot hatuna. Mbuzi zote zimepelekwa na Marakwet, ng'ombe, hata watu wengi wameangamizwa. Tuko sahi tunakaa bure tu katika misitu, watoto hawasomi, masomo imeshakatishwa.
Hali ni kama inavyoonekana, darasa ni mahame, madawati yametawanyika, nyasi ndefu zilizoota na kuotana, pamoja na nyumba za vichuguu, ikiashiria hali tata inayokumba maeneo kama haya. Vijiji hivi vikisalia mahame, wakazi na wataalamu wanashiriki maandamano ya kubeba mabango ya amani, wakiomba serikali kuu kufanya hima angalau wapate utulivu na pia ikiwezekana wapate mwelekeo mwafaka kuhusu hatma ya wanafunzi waliokosa kushiriki KCPE, kwani ikumbukwe mtaala wa 844 umetiwa msumari wa mwisho mwaka 2023. Aludagel, Runinga ya Look Up.